Jina naitwa Sophia Nicodem. Mimi nilienda pale katika hospitali ya Sekou Toure, kajifungua, nikatolewa mtoto, nilivyotolewa mtoto nikaja nikakaa kama zile kama nusu saa hivi, saa nzima, ndo nikapata ile fahamu fahamu kidogo, nikawa nimerudishwa kule udini, nikaja na mtoto kabisa. Nilimzaa alikuwa yuko vizuri, ana afya yake, yuko mzima. Nikakaa pale siku ya kwanza, siku ya pili, wengine wakijifungua wanachoma sindano. Kamuuliza nesi, mbona mwanangu mimi achomi sindano? Akaniambia, wewe si bado umo, subiria wakati wako upo. Siku yake ya pili ndo mwanangu akawa amechomwa sindano. Na ile ndo siku ile ambayo niliruhusiwa mimi. Nikaambiwa niondoke nyumbani. Akachoma asubuhi yake, kapewa ruhusa, nikarudi nyumbani. Nimekuja hapa nyumbani, nikakaa siku tatu. Naona mwanangu ana mabadiliko kwenye mkono wake. Nikakaa, nikajifikiria, mbona sasa nimekuja mtoto amekuwa hivi? Kaenda kliniki. Kliniki nikaambiwa, yani hapa pana shida. Wewe nenda tu nyumbani, ukakae utulie. Nikasema haya. Mbona mkono unazidi kuwa hivi? Nikaenda Sekou Toure, nikampeleka kule kule nilipojifungulia. Nikaenda, nikawaelezea mtoto kweli ana hali mbaya. Tangu anachomwa ile sindano, ina maana imekuwa kama vile tishio. Mkono wake jinsi ulivyoanza, ina maana ulianza kuvimba pale pale kwenye sindano, kwenye kale katundu ka sindano. Ukavimba, kila kukicha unabadilika, unakuwa mweusi, unateremka, unateremka, unateremka mpaka ukafika huku kwenye vidole. Ina maana kale kasindano kale kasindano alikochoma huku, ina maana kakaja kutokezea kwa hapa pembeni pembeni. Ina maana ni hapa mkono wake, ina maana sindano yake ilikuja ikatokezea hapa. Hii hapa. Hii hapa ndio ilivyotokezea. Na maana ilitoka huku moja kwa moja, moja kwa moja inateremka, mkono unakuwa mweusi, mweusi, mweusi mpaka kakaja kugonga hapa. Ina maana hapa pote palikuwa ni peusi. Onekana atakiwa akatwe kiungo chake cha mwili wake awekewe kwenye mkono wake. Akawa amekatwa nyama yake ya tumbo akawekewa kwenye mkono akaungwa. Nilivyoruhusiwa nikaambiwa nenda nyumbani, na maana utakuwa unakuja kwenye mazoezi. Na maana atakapofikisha miaka 14, na maana atakiwa umlete tena anyoshwe mkono wake. Nikasema haya. Nikawa nahudhuria kila mwezi, nampeleka, nafanyishwa mazoezi, mimi mwenyewe namfanyisha mazoezi, anafanyiwa mazoezi. Kwa baadaye wakaniambia wewe usikate tamaa, na maana atakiwa unamleta kila mwezi. Sasa na mimi sasa kulingana na maisha yangu jinsi yalivyo, na maana kila mwezi atakiwa uende na hela. Anza 2000, na maana mtu alikuwa anaenda 2000 kila mwezi, anaenda nayo, anaenda nayo. Kwa baadaye wakapandisha 5000. Sasa kulingana na maisha ambayo nilikuwa nayo, hiyo 5000 tano nikawa nimeshindwa kuilipa, nikawa nimeacha. Na maana hata sasa hivi ana miaka 13, anakaribia miaka 14. Na maana nilikuwa naomba Watanzania wanisaidie gharama za kumtibisha. Na maana niliambiwa akifikisha miaka 14 nimrudishe akafanyiwe operation mara ya pili. Naweza kumfanya mtoto akae sawa, akae vizuri, akae kama wenzake. Maanake hata wenzake yani wanamnyanyapaa saa zingine, wanamtukana tukana.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.